Abdullah ibn Hisham radhiyallahu anhu asema siku moja tulikuwa tutembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemshika mkono Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akiwa watembea. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa jambo ambalo kila mwanadamu analo, akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika wewe wapendeza zaidi kwangu mimi kuliko chochote kile katika huu ulimwengu isipokuwa nafsi yangu. Sivyo hivyo ewe Umar, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hatta akuna habba ilayka min nafsik, haitakamilika imani yako ewe Umar mpaka mimi nipendeze zaidi kwako wewe kuliko nafsi yako. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hapo hapo aliposikia maneno hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi sasa hivi wewe wapendeza zaidi kuliko hata nafsi yangu. Sasa hivi ndiyo imani yako imekamilika ewe Umar. Ibadallah, haikamiliki imani ya Muislamu mpaka amtangulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mahaba kuliko chochote kile, hata nafsi yake. Bimaana yuko tayari nafsi yake kuitoa kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ibadallah,